Juma, ngoja niwaambie hawa Waswahili hawa. Kwanza kibinadamu, mi wakisema wanawake kwenye ishu ya mimi kuwa na wake wawili, wakitoa maoni yao hata kama mengine ya kuudhi, huwa wanaelewa kwa haraka, kwa sababu wanawake ndio mambo wanaoyapenda hayo, mambo ya watu na nini na nini. Wanawake wengi, si wote, lakini kwa level ya kakaangu kujadili, hata kama atajitetea kama kaulizwa, kujadili jambo la familia za watu kisha kuombea mabaya kwamba unatarajia kuona kwamba haitadumu, haitafika, na unasema kabisa labda pambane na maneno yangu, sidhani kama yuko sahihi. Mzee angejikita zaidi kwenye swala la kurejesha uhai wa taarabu baada ya kumkataa Mungu kwa kufanya ibada miezi mitatu sita na kwenda Maka na kuvaa mavilemba kama Nabii Suleiman, alafu baadaye unarudi huku na unaendelea na maisha ya taarabu. Mimi nadhani angejikita alipoamua kurejea, yani kwenye taarabu. Maisha ya Haji na wake zake au maisha ya watu sidhani kama ni sahihi sana. Kwa status yake ni kunikosea heshima, na ni kukosea watu ambao wamenizunguka wakiwemo hao wake zangu wawili. By the way, nani aliyomwambia kwa heshima na ni kukosea watu ambao wamenizunguka wakiwemo hao wake zangu wawili. By the way, nani aliyomwambia kwamba mimi wake zangu ni marafiki sana? Kwani watu wote tunaopiga nao picha ni marafiki? Wake zangu ni wake wenza, ni wake wawili wa Haji Manara. Kwa hiyo kukiwa na event kama wanatakiwa niende na wake zangu, nitaenda nao wote na lazima wawepo na picha zitapigwa. Kuna safari tuko Qatar, inabidi niende na wake zangu wote na picha zitapigwa. Hawajawahi kuwa marafiki, lakini ni wake wenza wa mtu mmoja, wanawajibika kushirikiana, haijalishi wa marafiki au sio marafiki, lakini hawa ni wake wa mtu mmoja, na hii inajengwa na mwanamume mwenyewe. Sijui nani kawaambia kwamba mimi wake zangu marafiki. Hamna hata mmoja mwenye namba ya simu ya mwenzie. Labda nikuibie siri Juma, wewe leo kapeleke taarifa hii. Hakuna hata mmoja. Rusha hana namba ya Ruby wala Ruby hana namba. Lakini tunakutana bwana, leo tunaenda sehemu fulani, okay. Tunakutana wapi? Okay, nitakupitia wewe Masaki au nitakupitia wewe Mikocheni, twendeni. Tunasafiri bwana, kesho tunaenda zetu Qatar. Tunakutana wapi? Naenda airport. Sasa lazima tupigwe picha na lazima tukae pamoja. Alowaambia marafiki ni nani? Hebu ambia hao kuku waache umbea, umbea. Mambo yangu mimi hayawahusu. Na siishi kwa ajili ya wao kwamba eti sijui itatokea tukiachana. Sasa inahusu, kwa mfano tukiachana ndo nini? Cha ajabu mimi nitakuwa wa kwanza kuacha. Nani hajaachwa? Nani hajaacha? Hebu aachane na maisha ya mtu mwingine, mtu ambaye anaishi katika maisha yake aliyowachagua yeye mwenyewe. Mzee wakati wake ushapita, sasa hivi tena sio mzee yule, kwa hiyo anatafuta.